Wote twende juu namna hii, makofi twende. Sijaona kule nyuma, twende wote, weka mikono yako juu namna hii. Bado sijaona kule nyuma. Sijaona kule nyuma kabisa, twende.
Trading my sorrow, I'm trading my shame, I'm laying them down for the joy of the Lord. Oh, I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. Oh, I'm trading my sorrow, I'm trading for the joy of the Lord. Oh, I'm trading my sickness, I'm trading my pain, I'm laying them down for the joy of the Lord. Oh.
Ale Baba ni boss. Mungu wetu ni boss. Baba yetu ni boss. Ale Baba ni boss. Mungu wetu ni boss. Ale Baba ni boss. Moja, mbili, tatu, twende. Twende sasa, twende kanisa zima namna hiyo. Kamata. Twende. Twende. Remia. Kamata. Twende bo. Twende bo. Twende bo. Kamata, shuka chini, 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 shuka chini. Hallelujah!
Nataka kuona watu wanamwimbia Yesu. Inua sauti yako kwa yeye asiyeshindwa. Jawe, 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 hakuna usiloweza wewe. Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Nataka kusikia makutano tukiimba tena. Haleluya. Inua sauti yako kwa Yesu.
Hallelujah! People of Tunduma, are you happy tonight?
Watu wa Tunduma, mna furaha jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya!
I tell you, we have been longing for this day for some time.
Ninawaambia tumekuwa tukionea hamu siku hii kwa muda mrefu.
We have been praying for you.
Tumekuwa tukiwaombea.
We have been praying for Tunduma.
Tumekuwa tukiombea Tunduma.
We are believing God for a great and a mighty harvest this week.
Tunamwamini Mungu kwa mavuno makuu katika wiki hii.
And this week, all of heaven is looking at Tanzania.
Na wiki hii yote mbingu yote inaiangalia Tanzania.
Because this week is a week of salvation.
Kwa sababu wiki hii ni wiki ya wokovu.
This week is a week of miracles.
Wiki hii ni wiki ya miujiza.
This week is a week of blessing.
Wiki hii ni wiki ya baraka.
This week is a week of deliverance.
Wiki hii ni wiki ya ukombozi.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, say neighbor, this week is your week in Jesus' name.
Mwambie jirani yako, jirani, wiki hii ni wiki yako katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to recognize and thank the regional commissioner for being here tonight.
Nataka nimtambue na nimshukuru mkuu wa mkoa kwa kuwepo mahali hapa jioni ya leo.
Thank you for that.
Asante kwa hilo.
Thank you for that wonderful word.
Asante kwa neno zuri.
Thank you for being here. We honor you.
Asante kwa kuweko hapa, tunakuheshimu.
And he has to go to a meeting now, so would you put your hands together as the regional commissioner goes?
Na hivi sasa anahitaji kwenda kwenye mkutano.
God bless you. God bless
Tafadhali hebu tumpigie makofi ambapo anatoka.
you. The Bible says that blessed is the nation whose God is the Lord.
Biblia inasema heri ni taifa ambalo Mungu ndiyo Bwana wao.
And we thank God for leaders that fear God.
Na tunamshukuru Mungu kwa viongozi ambao wana hofu ya Mungu.
And we pray that Tanzania will have the most God-fearing leaders of any nation in the world.
Na tunamuomba Mungu ya kwamba Tanzania itaendelea kuwa na viongozi wenye hofu ya Mungu kuliko taifa jingine lolote duniani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, before I begin to preach, I want to talk about a couple of other things.
Sasa kabla sijaanza kuhubiri, nataka nizungumze juu ya vitu kadha wa kadha.
Number one, I want you to know that tonight is very special because we are not alone here.
Namba moja, nataka ujue jioni ya leo ni maalum sana kwa sababu hatuko peke yetu hapa.
Tunduma is one city of 5 cities in Tanzania where we are holding gospel crusades tonight.
Tunduma ni moja ya mikoa ambayo tuna mikutano hii mikuu ya Injili hapa Tanzania.
And all across this nation, the gospel is being preached.
Katika taifa hili lote, kila mahali Injili inahubiriwa.
And we are working together with great men and women of God.
Na tunafanya kazi pamoja kwa wanaume na wanawake wakuu wa Mungu.
And so I am not here preaching alone this week.
Na hivyo siko hapa kuhubiri peke yangu wiki hii.
I've come with other great and mighty preachers of the gospel.
Nimekuja na wainjilisti wengine wakuu wa Mungu.
One of them was Reverend Peter Vandenberg, whom you just heard.
Mmoja alikuwa ni mtumishi Peter Vandenberg ambaye mmemuona, mmemsikia.
Peter Vandenberg is the vice president of Christ for All Nations.
Peter Vandenberg ni makamu wa rais wa huduma ya Christ for All Nations.
And he was the right-hand man of Evangelist Bonnke for almost 40 years.
Na yeye alitembea na mtumishi Reinhard Bonnke kwa zaidi ya miaka 40 akiwa msaidizi wake.
In fact, I think he was here the last time.
Kimsingi nadhani mara ya mwisho pia alikuweko hapa.
What year was that?
Ilikuwa ni mwaka gani?
In the 1980s.
Nadhani katika miaka 80 huenda.
1993, when Evangelist Bonnke preached here,
Mwaka 93 wakati mwinjilisti Bonnke alipohubiri hapa,
Reverend Peter Vandenberg was here with him.
mtumishi Peter Vandenberg alikuweko naye.
And now we are back.
Na sasa tumerejea.
And I tell you, greater things are ahead in Jesus' name.
Na ninawaambia vitu vikuu zaidi viko mbele yetu katika jina la Yesu.
Now Evangelist Bonnke has gone to be with Jesus.
Sasa mwinjilisti Bonnke ameenda kuwako na Yesu.
But I believe that he is looking down from the balcony of heaven,
Lakini ninaamini anaangalia kutoka baraza za mbinguni
excited about what God will do in your life.
akiwa na furaha ya kile ambacho Mungu ataenda kufanya kwenye maisha yako.
I have also come with Evangelist Michael Job.
Pia nimekuja na mwinjilisti Michael Jobs, naomba uje.
Michael, would you come? And Evangelist David Rothermel, would you come?
Na mwinjilisti David Rothermel, tafadhali njoo.
These are the men that you have seen along with myself on the posters all over Tunduma.
Hawa ni watumishi ambao mmewaona kwenye mabango pamoja na mimi kila mahali Tunduma.
And these are mighty preachers of the gospel.
Hawa ni wainjilisti wa nguvu wa Injili.
And the Lord confirms their preaching with signs and wonders and miracles and the outpouring of the Holy Spirit.
Na Mungu anadhihirisha mahubiri yao kwa ishara, maajabu na miujiza na mmiminiko wa Roho Mtakatifu.
And I tell you, this week the cripples will walk.
Na ninawaambia wiki hii viwete watatembea.
This week the blind eyes will open.
Wiki hii macho ya vipofu yatafunguka.
This week the dead will be raised.
Wiki hii wafu watafufuka.
This week every curse will be broken.
Wiki hii kila laana itavunjika.
And the hand of Jesus will lift Tunduma up.
Na mkono wa Yesu utainua Tunduma juu.
Say amen.
Sema amen.
And so you will be hearing from Evangelist Michael Job and Evangelist David Rothermel throughout this week.
Na hivyo katika juma hili zima pia utakuwa ukisikia kutoka kwa mwinjilisti David Rothermel na pia kutoka kwa mwinjilisti Michael Jobs.
But for now, would you put your hands together and welcome them to Tunduma?
Sasa kwa sasa hivi unaweza mkapiga makofi kuwakaribisha Tunduma.
Thank you.
Asante.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Also, I have come with some other great men and women.
Pia nimekuja na watumishi wengine wakuu wa kiume na wa kike wa Mungu.
And you are going to meet them in just a moment.
Na mtaenda kukutana nao hivi punde tu.
But they have actually been here for about 6 weeks
Lakini nadhani wamekuweko hapa kwa zaidi ya majuma 6
as they have been working to help prepare this gospel crusade.
wakiwa wanasaidia kuandaa mkutano huu mkuu wa Injili.
They have been students in our evangelism boot camp in Orlando, Florida.
Walikuwa wanafunzi katika kambi yetu ya mafunzo ya wainjilisti Orlando, Florida.
5 of them have been stationed here in Tanzania, in Tunduma.
Watano walipangiwa kituo hichi cha Tunduma.
And now they have completed their program.
Na sasa wamemaliza mafunzo yao.
And tonight, right here in our presence,
Na jioni hii ya leo mbele ya hadhara yetu
they are going to officially graduate.
wataenda kufuzu masomo yao.
And they are going to officially receive their diplomas.
Na Na wataenda kupokea vyeti vyao vya diploma.
And we want you to be a part of that very special moment.
Na sisi tungependa wewe uwe sehemu ya wasaa huu wa muhimu sana.
Would you like that?
Je, mngependa kushiriki kuwapongeza?
And so I'm going to ask you to put your hands together as they come.
Hivyo nitaomba muwapigie makofi wanavyokuja mbele.
Brother Brett Sipek is coming.
Ndugu Brett Sipek anakuja.
Yeah. You stay like here, yeah. So first, Evangelist Andrew Porfirio.
Awali ya yote ni mwinjilisti Andrew Porfirio. Makofi kwao tafadhali wanavyopokea vyeti vyao vya mafunzo yao.
Evangelist Deborah Cohen.
Mwinjilisti Deborah, makofi kwao basi, kila mmoja anapokuja mpigieni makofi.
Evangelist Emmanuel Cohen.
Mwinjilisti Emmanuel,
Evangelist Gabriel Garcia.
Mwinjilisti Daniel Garcia, Gabriel,
And Evangelist Hannah van Steenvoort.
Mwinjilisti Hana,
For them.
wabariki.
Are you ready tonight?
Uko tayari jioni ya leo?
Now, before I begin to preach, first I want to talk to you about what is coming tomorrow night.
Sasa kabla sijaanza kuhubiri, kwanza nataka niongee na wewe kile ambacho kitajiri kesho jioni.
Everybody say tomorrow night.
Kila mtu aseme kesho jioni.
Tomorrow night is going to be an amazing night right here in Tunduma.
Kesho jioni tena kuwa jioni ya ajabu hapa Tunduma.
How many of you believe that Jesus is going to touch your body and to touch your life tomorrow?
Wangapi kati yenu mnaamini ya kwamba Yesu ataenda kugusa mwili wako na ataenda kukuletea uponyaji kesho?
V-AIDS.
Kesho jioni tutaomba maalum kabisa maombi kwa wale ambao wameathirika na HIV.
And if there's anyone here with HIV/AIDS, tomorrow night you will receive a blood transfusion from heaven.
Kama kuna yeyote ambaye ameathirika na HIV, kesho jioni utapokea mbadilisho wa damu kutoka mbinguni.
Tomorrow night, that HIV positive will turn, turn, turn to HIV negative.
Kesho jioni hiyo HIV positive itageuka, itageuka, itageuka kuwa
And many different sicknesses and diseases will be healed.
na magonjwa mbalimbali yataenda kuponywa,
And you will leave this place free in Jesus' name.
na utaondoka mahali hapo ukiwa huru katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I also want to mention to you that there are no offerings being taken throughout this week.
Na pia nataka nikutangazia kwamba hakuna sadaka ambazo zitakuwa zinachukuliwa katika wiki hii.
If someone comes to you with an offering bag and says, put some money in it,
Na kama mtu akija na mfuko wa sadaka akikwambia hebu toa sadaka, huyo ni mwizi.
that's a thief. Because we did not come here to take anything from you.
Kwa sababu sisi hatukuja hapa kuchukua kitu chochote kutoka kwako.
We have come here to give to you free of charge.
Tumekuja kukupa na kutoa bure kabisa.
We want you to know that the gospel of Jesus Christ is God's free gift of salvation.
Tunataka ujue ya kwamba injili ya Yesu Kristo ni zawadi ya bure ya wokovu.
Tonight, I'm telling you that we are not asking for your money,
Jioni ya leo nataka nikwambie, hatukuombi wewe pesa yako,
but Jesus is asking you for your heart.
lakini Yesu anakuomba moyo wako.
So give your life to Jesus.
Hivyo toa maisha yako kwa Yesu.
Now, there are some of you that have brought an offering you would like to give,
Sasa kuna wengine ambao labda mmekuja na sadaka mngependa kutoa,
and we appreciate that heart of generosity and love.
na tunashukuru moyo huyo wa ukarimu na wa upendo.
And so if you have brought an offering, here is what you should do with it.
Hivyo kama umekuja na sadaka yako, hichi ndicho ambacho utafanya nacho.
Take it with you to church on Sunday morning.
Jumapili asubuhi nenda nayo kanisani, toa katika kanisa lako la nyumbani.
Give it to your local church. We want them to be blessed.
Tunataka wabarikiwe.
We want every church in Tunduma to be blessed.
Tunataka kila kanisa Tunduma libarikiwe.
Amen.
Amen.
How many of you are ready now to hear the word of God?
Wangapi mko tayari kusikia neno la Mungu?
The Bible says that the gospel of Jesus Christ is the power of God unto salvation for those that believe.
Biblia inasema neno la Yesu Kristo ni nguvu ya injili iletayo wokovu.
I appreciate our representative from the government coming to give his long speech tonight.
Ninawashukuru viongozi wetu wa serikali ambao wamekuja wakatushirikisha risala yao.
But can I tell you a secret?
Lakini ninaweza nikakwambia siri.
Do you want to know?
Unataka kujua?
Yes or no?
Ndio au hapana?
The answer for Tunduma is not going to come from the government.
Jawabu la Tunduma halitoenda kutoka serikalini.
The answer for Tunduma is not coming from the president, from the governor, from the commissioner.
Jawabu la Tunduma halitoki kwa rais au kwa DC au kwa RC.
It's not coming from the economy.
Halitoki kwenye uchumi.
It's not coming from the military.
Halitoki kwenye jeshi.
It's not coming from the medical profession.
Halitoki katika taasisi ya madawa.
It's not coming from the engineers.
Halitoki kwa mainjinia.
It's not coming from the scientists.
Halitoki kwa wanasayansi.
There is one solution to the problems that Tanzania faces.
Kuna jawabu moja kwa matatizo ambayo Tanzania inakabiliana nayo.
And the answer is a man by the name of Jesus Christ.
Na jawabu ni mwanaume kwa jina lake ni Yesu Kristo.
And I've come here tonight to tell you that Jesus is the answer.
Na nimekuja jioni ya leo kukwambia ya kwamba Yesu ndiye jawabu.
Wherever I go in Africa,
Mahali kokote ninakoenda Afrika, ninakuja uwanja wa ndege
I come to the airport, and the press, the reporters come and they ask questions.
na waandishi wa habari wanakuja na kuuliza maswali.
And they say, "Evangelist, what is the message you bring to our city, to our region?"
Na wanasema, mwinjilisti, ni ujumbe gani ambao umeleta katika taifa letu au katika mkoa wetu?
And I have many sermons, but I only have one message.
Na nina ujumbe mwingi unakuja, lakini nina ujumbe mmoja tu.
My message is a man,
Ujumbe wangu ni mtu,
and that man's name is Jesus Christ, the Son of the living God.
na huyo mtu jina lake ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
He is the way and the truth and the life.
Yeye ndiye njia, uzima na kweli.
He is the power of God to salvation.
Yeye ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu, na yeye ndiye ninayemhubiri jioni ya leo.
And he is what I preach tonight. And so before I begin, I want you to lift your hands and close your eyes.
Na hivyo kabla sijaanza, naomba uinue mikono yako na ufunge macho yako.
I want to pray over you right now.
Nataka nikuombee hivi sasa.
Lord, I thank you for these precious men and women on this field.
Bwana, ninakushukuru kwa wanaume hawa na wanawake hawa wa thamani katika viwanja hivi.
Lord, I thank you for the fact that you have brought them to this place tonight.
Bwana, ninakushukuru kwa ukweli wa kwamba wewe umewaleta mahali hapa jioni ya leo.
They are here by divine appointment.
Wako hapa kwa ajili ya kukutana na wewe kiungu.
Tonight, I pray you would speak clearly to every heart.
Jioni ya leo ninaomba utaongea bayana na kila moyo wa mtu.
I thank you that you will change every life
Ninaomba ya kwamba utabadilisha maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. And everybody said, amen, amen.
Na kila mtu aseme amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tonight, I'm going to preach to you from the book of Romans, chapter number 10.
Jioni ya leo nitaenda kuhubiri kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 10.
And I'm going to just use one verse,
Na nitaenda kutumia mstari mmoja tu, mstari wa 13.
verse 13. It's a very simple verse.
Ni mstari mrahisi.
And before you leave this field tonight, every one of you will know this verse.
Na kabla hujaondoka viwanja hivi, kila mmoja ataujua huu mstari.
Even if you are a child, I see many young, young children here tonight.
Hata kama wewe ni mtoto, na ninaona kuna watoto wengi sana hapa, wote mtaujua mstari huu mioyoni mwenu.
All of you will know this verse in your heart. And this is what it says, Romans chapter 10, verse 13.
Warumi sura ya 10 mstari wa 13, hivi ndivyo inavyosema: kila mmoja aliitiaye
Everyone who calls upon the name of the Lord
jina la Bwana
shall be saved.
ataokoka.
Let me tell it to you one more time.
Ngoja nikwambie mara nyingine moja.
Everyone who calls upon the name of the Lord shall be saved.
Kila mmoja aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
Hallelujah.
Haleluya!
Now here's what we're going to do.
Sasa hichi ndicho ambacho tutaenda kufanya.
I'm going to shout this out in English.
Nitaenda kupaza sauti yangu neno hili kwa Kiingereza,
And I want you to repeat it after my interpreter.
na nitataka wewe urudie baada ya mimi mtafsiri.
But I do not want you to whisper. I want you to shout it out.
Sasa sitaki unong'one, nataka upaze sauti.
I want them to hear your voices in Dar es Salaam tonight, okay?
Nataka jioni ya leo Dar es Salaam wasikie sauti zenu, sawa?
Are you ready?
Uko tayari?
Shout, everyone
Sema kila mmoja
who calls
aliitiaye
upon the name of the Lord
jina la Bwana
shall be saved.
ataokoka.
I think they want to do the English as well.
Nadhani mnataka kuongea na Kiingereza. Ngoja.
Okay, let's do it again. Let's do it again.
Sasa hebu turudie sasa.
This time you repeat the English after me.
Sasa utarudia sasa hivi, mtarudia Kiingereza baada yake.
And then repeat also after my interpreter.
Kwa hiyo mtarudia Kiingereza alafu mtarudia na Kiswahili.
Are you ready?
Mko tayari?
Shout everyone
Kila mtu
who calls
aliitiaye
upon the name of the Lord
jina la Bwana
shall be saved.
ataokoka.
Hallelujah.
Haleluya!
I can tell this is going to be a good crusade
Unajua, naweza kuambia kabisa huu utaenda kuwa mkutano mzuri sana wa Injili, kwa sababu watu wa Tunduma ni watu wenye nguvu.
because the people of Tunduma are strong people. But you know what?
Lakini unajua nini?
I think you can do better.
Nadhani unaweza ukafanya vizuri zaidi.
Do you think you can do a little bit better?
Je, unadhani unaweza ukafanya vizuri zaidi kidogo?
Come on, I need everybody.
Nataka kila mtu, kila mwanaume na mwanamke, kila mvulana, kila msichana, tutaenda kupaza sauti zetu na tutaweza kupaza
Every man, every woman, every boy, every girl. We're going to lift our voice and we're going to shout it out. Say, everyone upon the name of the Lord will be saved.
ya kwamba kila mmoja aliitiaye jina la Bwana ataokoka,
Because all of us can call upon his name.
kwa sababu sote tunaweza tukaliitia jina lake.
Say amen.
Sema amen.
Maybe you say, well, evangelist, I cannot speak.
Labda nasema lakini mwinjilisti, mimi siwezi kuongea, ni bubu, siwezi kuliitia jina la Bwana.
I have a mute tongue. I cannot call on the name of the Lord. It's okay.
Ni sawa, inua tu mkono mmoja, mpe ishara.
Just lift one hand. Just give him a sign. Maybe you say, evangelist, I don't have any hands. I don't have any arms.
Labda unasema mwinjilisti, mimi sina mkono.
It's okay. Just lift your head.
Ni sawa, inua kichwa chako tu, mpe ishara,
Just give him a sign. Just give him a signal that you want a cry of help.
kilio kidogo tu cha msaada, sauti hiyo ndogo tu
To the smallest voice, to the most feeble attempt.
kwa yule mtu anayejaribu kidogo.
If you will reach out to Jesus tonight, Jesus will reach out to you tonight.
Kama utamuitia Yesu jioni ya leo, Yesu naye atakujia kukufikia jioni ya leo.
If you take one step toward him, he will take 10,000 steps to you.
Kama ukichukua hatua moja kumwendea yeye, atachukua hatua 10,000 kukufuata,
Because everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
kwa sababu kila mmoja alitiaye jina la Bwana ataokoka.
You might be the biggest sinner in all of Tanzania.
Unaweza ukawa mwenye dhambi mkubwa kuliko wote Tanzania, lakini jioni ya leo kama utaliitia jina la Yesu, atakufikia, atakuokoa, atakuosha, atakusamehe,
Tonight, if you call on the name of Jesus, he will reach to you. He will rescue you. He will wash you. He will forgive you. Because everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
kwa sababu kila mmoja alitiaye jina la Bwana ataokoka.
Tonight, you might be a thief.
Jioni ya leo unaweza ukawa ni mwizi, unaweza ukawa mnyang'anyi, unaweza ukawa kahaba, unaweza ukawa muuaji.
You might be a robber. You might be a prostitute. You might be a murderer. If you will call upon the name of Jesus,
Kama utaliitia jina la Yesu, atazioselea mbali dhambi zetu.
he will wash your sins away. Even though your sins are as scarlet, he will make them as white as snow.
Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, atazifanya ziwe nyeupe kama theluji,
Because everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
kwa sababu kila mmoja alitiaye jina la Bwana ataokoka.
Maybe you're a little child, and maybe you don't even understand very many things that I'm saying tonight.
Labda wewe ni mtoto mdogo na labda uelewi vitu vingi ambavyo ninavisema jioni ya leo.
Maybe you're an old man,
Labda wewe ni mtu wa makamo
and your mind is beginning to fade.
na unaanza kupoteza kumbukumbu,
But if you will call upon the name of Jesus,
lakini kama utaliitia jina la Yesu, atakuokoa jioni ya leo, kwa sababu kila mmoja aliitia jina la Yesu.
he will save you tonight. Because everyone who calls upon. Do you understand?
Je, unaelewa?
Hallelujah.
Haleluya!
But now here's one more thing.
Lakini hapa ni kitu kimoja zaidi.
He says, everyone
Inasema kila mtu aliitiaye
who calls upon the name of the Lord will be saved.
jina la Bwana ataokoka.
And this is very important.
Na hii ni muhimu sana,
Because if you want to be saved tonight, you need to call upon the right name.
kwa sababu kama unataka kuokoka jioni leo, unahitaji kuliitia jina sahihi.
Now, I noticed tonight in my hotel room before I came here,
Nilitambua jioni ya leo katika hoteli yangu kabla sijaja hapa,
there were cars riding all through Tunduma with speakers. How many of you heard those cars?
kuna magari yalikuwa yanatembea yakiwa na spika kila mahali Tunduma. Wangapi mliyasikia?
And I couldn't understand what they were saying, but I understood one word.
Sikuelewa kile walichokuwa wanasema, lakini nilielewa neno moja.
Do you know the word that I understood?
Unajua neno ambalo nililielewa?
Do you know which one?
Unajua ni neno lipi nililielewa?
Daniel Kolenda.
Daniel Kolenda.
Daniel Kolenda. I kept hearing my name in the speakers. Daniel Kolenda, Kolenda, Kolenda.
Nikawa nasikia jina langu tu, Kolenda, Kolenda, Kolenda.
And I appreciate how much that you have been so gracious to us.
Na nashukuru namna ambavyo mmekuwa wakarimu kwetu.
But I want you to know something tonight.
Lakini nataka ujue kitu jioni ya leo.
The name of Kolenda cannot save you.
Jina la Kolenda haliwezi kukuokoa.
The name of Kolenda cannot save anyone.
Jina la Kolenda haliwezi kumwokoa yeyote.
You cannot call upon Kolenda.
Huwezi kumuitia Kolenda.
I did not come here to talk about Kolenda.
Sikuja hapa kuongea juu ya Kolenda.
I did not come here to make Kolenda famous.
Sikuja hapa kumfanya Kolenda maarufu.
I came here because of one name and one man, and his name is Jesus. I was in a city in West Africa.
Nilikuwa katika mji mmoja wa West Africa.
I won't tell you which one because I plan to go back there someday.
Sitawaambia ni wapi, lakini kwa sababu natazamia kurudi tena huko.
It was the first night of the crusade.
Ilikuwa siku ya kwanza ya mkutano.
And the governor had sent his deputy to give a speech.
Na gavana alikuwa amemtuma makamo wake kwa ajili ya kutoa risala.
And it was very much like tonight.
Na ilikuwa kama jioni ya leo.
The deputy gave a very long speech.
Yule makamu akawa ametoa risala ndefu sana.
And then at the end of the speech, he looked to me.
Na mwishoni mwa ile risala akanigeukia akanitazama.
And he said, Kolenda, thank you for coming.
Akaniambia, Kolenda, nashukuru kwa kuja.
He said, we believe that your prayers,
Akasema, ninaamini maombi yako
together with the prayers from the mosques and the temples,
pamoja na maombi kutoka msikitini na kwenye mahekalu mengine huko,
these are the solution to the problems from our nation.
haya ndiyo majawabu ya taifa letu.
And everyone clapped.
Na kila mtu akapiga makofi.
And then he gave the microphone to me.
Na kisha akanipa mikrofoni na nikasimama.
And I stood up. Now I must give you a warning.
Sasa lazima nikupe tahadhari.
I am not a politician.
Mimi si mwanasiasa.
I am not a diplomat.
Mimi si mwanadiplomasia.
I am an evangelist.
Mimi ni mwinjilisti.
And we have a saying in English
Na kuna usemi tunao wa Kiingereza
that when somebody says something you don't like, they are stepping on your toes.
ya kwamba mtu akisema kitu ambacho hukipendi ni kana kwamba anakukanyaga kidole gumba.
Do you have an expression like this?
Je, una msemo kama huo? Hatuna sisi msemo. No.
Well, tonight I'm stepping on your toes.
Sasa jioni ya leo ninakanyaga kidole gumba chako.
And that night I stepped on this deputy governor's toe.
Na jioni ile nilikanyaga kidole cha yule gavana.
Because when I took the microphone, I said, Your Excellency, Deputy Governor, thank you for coming.
Kwa sababu nilipochukua microphone nilisema asante sana makamu gavana kwa kuja.
But I said, I must respectfully disagree with you.
Lakini nilimwambia kwa heshima kabisa, naomba nisikubaliane na wewe.
I said, Your Excellency, you are a deputy of a government.
Nikamwambia mheshimiwa, wewe ni makamo katika nyadhifa ya serikali
I am also a representative.
na mimi pia ni mwakilishi.
I do not represent a president.
Mimi si mwakilishi rais, mimi si mwakilishi gavana, mimi si mwakilishi mbunge, mimi si wakilishi kamati.
I do not represent a governor. I do not represent a parliament. I do not represent a committee. I represent a king. And he is not just any king.
Ninamwakilisha mfalme, na yeye si mfalme wa kawaida tu.
He is the greatest king.
Yeye ni mfalme mkuu.
He is the king above all kings.
Yeye ni mfalme juu ya wafalme wote.
He is the Lord above all lords.
Yeye ni Bwana juu ya mabwana wote.
And Your Excellency, I did not come here to join my prayers with the mosques and the temples,
Na mheshimiwa, sikuja kuunganisha maombi yangu na misikiti pamoja na mahekalu mengine,
because I pray in a name
kwa sababu ninaomba katika jina
that is above every other name.
lililo juu ya majina mengine yote.
It is a name at which every knee will bow and every tongue will confess.
Ni jina ambalo kila goti litapiga na kila ulimi utakiri.
Things in heaven and earth and under the earth.
Vitu vilivyo mbinguni na duniani na chini ya dunia.
It is the wonderful name.
Ni jina la ajabu, ni jina lenye nguvu, ni jina la kifalme, ni jina lililo juu ya majina yote, ni jina la...
It is the powerful name. It is the royal name. It is the name above every name. It is the name of... What is that name?
Hilo jina ni lipi?
If you know it, shout it.
Kama unalijua, paza sauti yako jina hilo kwa sauti zaidi,
Louder. Let all Tanzania hear.
hata Tanzania yote isikie hilo jina.
He is the King.
Yeye ni mfalme,
He is the Lord.
yeye ni Bwana
Jesus.
Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
There are many people across the world tonight calling on many different names.
Kuna watu wengi ulimwenguni mote wanaitia majina mengine.
Some of them are calling out to idols made of wood and stone.
Wengine wanaitia miungu iliyotengenezwa na mawe na mbao,
And they kneel before these gods made of their own hands.
na wanapiga magoti, wanapiga magoti mbele ya hii miungu ambayo imetengenezwa kwa mikono yao, na wanaambia tafadhali nisaidie, tafadhali nibariki, tafadhali niokoe.
They say, please help me. Please bless me. Please save me. But my friend, listen to me.
Lakini rafiki yangu nisikilize,
These gods have eyes, but they cannot see.
hii miungu ina macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana mikono lakini hawawezi kukufikia, hawawezi kukusaidia, hawawezi kukuokoa, hawawezi kukukomboa, hawawezi kukubariki.
They have ears, but they cannot hear. They have hands, but they cannot reach. Cannot help you. They cannot save you. They cannot deliver you. They cannot bless you. We will never worship man-made gods again.
Kamwe hatutaabudu miungu iliyotengenezwa na wanadamu tena.
You've got to call upon someone who can help you.
Unapaswa muitie mtu ambaye anaweza kukusaidia.
You've got to call upon the name of Jesus.
Unapaswa uliitie jina la Yesu.
Shout it out, Jesus!
Paza sauti, Yesu.
Some people are calling on the name of a prophet.
Watu wengine wanaitia jina la nabii labda,
Some people are calling on the name of a priest.
wengine wanaitia jina labda la mchungaji,
Some people are calling on the name of a preacher.
wengine wanaitia jina la mhubiri,
But none of them can save.
lakini hakuna yoyote anaweza kuokoa.
Can I tell you a story?
Ninaweza nikawahadithia hadithi, naweza nikawasimulia simulizi fupi.
Can I tell you a little story? You're going to hear many wonderful stories.
Mtaenda kusikia simulizi nyingi sana, hadithi nyingi.
I was in the nation of India.
Nilikuwa katika taifa la India, nilikuwa kwenye mkutano wa injili kama huu,
I was there for a gospel crusade like this. And the crusade was finished very, very late at night, almost midnight.
na mkutano ulikuwa unaisha usiku sana, karibia usiku wa saa 6, na nilikuwa na njaa sana,
And I was very hungry. So I said to my team, let's go get some food.
na hivyo nikaambia timu yangu, hebu twendeni tukale.
They said, no, nothing is open.
Wakasema hakuna sehemu ambayo iko wazi, kila mahali wamefunga sasa hivi.
Everybody is closed now. I said, let's drive around and see if we can find something.
Nikamwambia hebu tuendesheni gari tupite mitaani huko, labda tunaweza kukuta mahali pako wazi.
Finally, we found one little Indian restaurant that was still open.
Hatimaye tukakuta mgahawa mmoja mdogo wa Kihindi ambao umefunguliwa bado, na tukaingia ndani.
The lights were on. We went inside. The server said, welcome.
Yule mtumishi akatuambia, mhudumu akatuambia karibuni, na sisi ndio tulikuwa watu pekee kwenye huo mgahawa.
We were the only ones in the restaurant. He brought us our menus.
Akatuletea menu ya kuonyesha, na nilipoangalia ile menu ya kuonyesha vyakula vilivyopo, nikatambua kitu.
And when I looked at the menu, I realized something. I could not read any of the language.
Nilikuwa siwezi kuisoma ile lugha yoyote pale.
It was all some funny Indian language I didn't know.
Ilikuwa ni lugha fulani ya Kihindi ambayo sielewi,
And there were no pictures on the menu.
na kulikuwa hakuna picha hata kuonyesha eti ni chakula fulani.
So I did not know what anything was.
Hivyo sikujua chochote ni kipi ni kipi, lakini nikawa na wazo,
But I had an idea because I am an adventurous person.
kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mdadisi.
How many of you like adventure?
Wangapi kati yenu mnapenda kuthubutu mambo?
Oh, so I thought, here's what I will do.
Sasa nikafikiria nikasema, hichi ndio kitu.
Tonight I will learn something new.
Jioni ya leo nitajifunza kitu kipya.
Tonight I'm going to close my eyes.
Jioni ya leo nitaenda kufunga macho yangu na nitadondoshea mkono kwenye ile menu, na mahali popote kidole kitakapotua nitamwambia hicho chakula ndio uniletee,
I'm going to point my finger on the menu. And wherever my finger lands, that is the meal I will order. And whatever it is, I will eat it.
na chochote kitakachokuwa nitakula, sitalalamika,
I will not complain, even if it's eyeballs
hata kama ni gololi ya macho au kitu kingine chochote.
or something else. And so the server said to me, sir, what would you like to eat?
Hivyo yule mtumishi akaniambia, unapenda kula nini?
I closed my eyes.
Nikafunga macho, nikadondoshea tip, nikamwambia nitakula hichi.
I pointed. I said, here, I'll take this one. He looked.
Akaangalia
He said, oh, I'm sorry.
akaniambia, oh, samahani, hatuna hicho jioni ya leo.
We don't have any of that tonight. I said, that's okay.
Nikamwambia ni sawa, mimi wala ukizingatia sijui hata ni nini, nitachagua kingine.
I don't know what it is anyways. I will pick something else. And so I closed my eyes.
Hivyo nikafunga macho, nikadondosha mkono upande mwingine pili, nikamwambia nitakula hichi.
I pointed on the other side. I said, here, I'll take this one. He looked. He said, oh, I'm very sorry, sir.
Akaangalia akaniambia, oh, unisamehe sana, hatuna hata hicho jioni ya leo.
We don't have any of that tonight either. And now I thought to myself, this might take a very long time.
Sasa nikajifikiria, sasa hii itakuwa safari ndefu sana, na tumbo linanguruma kule kama simba mwenye njaa kutoka Tanzania.
And my stomach is growling like a hungry lion from Tanzania. And so I had an idea.
Na hivyo nikapata wazo, nikamwambia ndugu yangu, hebu niambie kitu mhudumu,
I said, sir, tell me something. What is the very best meal you have in this restaurant?
ni chakula gani kizuri na kitamu kuliko vyote ulivyo navyo kwenye huu mgahawa?
A broad smile came on his face.
Oh, tabasamu kubwa likatoka.
He said, oh, sir, we have a wonderful meal here.
Akaniambia, ndugu yangu, tuna mlo mzuri sana hapa, utaupenda sana.
You would love it so much. He said, people come from all over This state to eat this meal.
Akatuambia watu kutoka mji huu wote wanakuja mahali hapa kwetu.
We are famous for this meal.
Sisi ni maarufu kwa chakula hiki, utakipenda sana.
You would love it so much. I thought, this is good.
Nikafikiria, sasa nimeuliza swali zuri.
Now I've asked the right question. I said, sir, please bring me this wonderful meal you told me about.
Nikamwambia, tafadhali niletee hichi chakula kizuri ambacho ameniambia.
Do you know what he said?
Unajua alisema nini?
Do you know?
Unajua?
He said, I'm very sorry, sir.
Utanisamehe sana ndugu yangu, hicho chakula jioni ya leo hatuna, kimeisha.
We don't have any of that tonight. And that night I learned a very important lesson.
Na jioni ile nilijifunza kitu cha muhimu sana.
Do you want to know what I learned?
Je, unataka kujua nilichojifunza?
Do you want to know?
Unataka kujua?
Listen to me very carefully.
Nisikilize kwa makini.
You cannot give what you do not have.
Hauwezi kutoa kile ambacho hauna.
Everybody say that. Say, you cannot give
Sema, hauwezi kutoa
what you do not have.
kile ambacho hauna.
Let's try one more time. You cannot give
Tujaribu tena, hauwezi kutoa
what you do not have.
kile ambacho huna.
Now let me tell you why no prophet can save you.
Sasa ngoja nikwambie kwa nini hakuna nabii anaweza kusaidia.
Why no priest can save you.
Kwa sababu kwa nini hakuna mchungaji anaweza kusaidia?
Why no pastor, no bishop, no apostle, no prophet can save you.
Kwa sababu hakuna mtume, nabii au yoyote ambaye anaweza kukuokoa.
Why no idol can save you.
Kwa nini hakuna Mungu anaweza kukuokoa?
Why no other God can save you.
Kwa nini hakuna Mungu mwingine yoyote anaweza kukuokoa?
Why no church can save you.
Kwa sababu gani hakuna kanisa anaweza kukuokoa?
No mosque can save you.
Hakuna msikiti unaweza kukuokoa?
No religion can save you.
Hakuna dini inaweza kukuokoa?
No temple can save you.
Hakuna hekalu linaloweza kukuokoa?
Do you want to know why?
Je, unataka kujua kwa nini?
Because none of them have salvation to give.
Kwa sababu hakuna yoyote kati yao ambaye anayo wokovu wa kukupa.
I cannot save you because I needed to be saved myself.
Mimi siwezi kukuokoa kwa sababu mimi pia nilihitaji niokolewe mwenyewe.
This is why only Jesus can save.
Hii ndiyo sababu kwa nini Yesu pekee yake anaweza kuokoa.
Because no one else came from heaven to earth for you.
Kwa sababu hakuna mwingine yeyote ambaye alitoka mbinguni kuja duniani kwa ajili yako.
No one else lived a sinless life for you.
Hakuna mwingine yeyote ambaye aliishi maisha yasiyo na dhambi kwa ajili yako.
No one else died upon the cross for you.
Hakuna mwingine yeyote ambaye alikufa msalabani kwa ajili yako.
No one else paid the price for your salvation.
Hakuna mwingine yeyote aliyelipa gharama ya uokovu kwa ajili yako.
No one else was buried for 3 days and rose from the dead for you.
Hakuna mwingine yeyote aliyezikwa kwa siku tatu na akafufuka kutoka kwa wafu kwa ajili yako.
No one else ascended to heaven for you.
Hakuna mwingine yeyote aliyepaa mbinguni kwa ajili yako.
No one else is sitting at the right hand of the Father interceding for you.
Baba akiomba kwa ajili yako.
That's why there is only one name under heaven whereby men might be saved.
Ndio maana kuna jina moja tu chini ya mbingu ambayo mwanadamu aweza kuokolewa kwalo.
It is not the name of Kolenda.
Sio jina la Kolenda, ni jina la,
It is the name of, shout it out,
paza sauti,
louder,
kwa sauti zaidi, kwa sauti zaidi,
louder. Wherefore God hath also highly exalted him and given him a name that is above every name, that at the name of Jesus Christ every knee should bow of things in heaven, on earth, and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father.
ambapo Mungu amempa jina lililotukuka juu ya majina yote, ambapo vitu vyote vilivyoko duniani, mbinguni na chini ya mbingu vitapiga magoti kuliabudu jina hilo.
Hallelujah!
Haleluya!
Everyone who calls upon the name of the Lord.
Kila mmoja alitiaye jina la Bwana.
Come on, shout everyone
Paza sauti. Kila mmoja
who calls
alitiaye
upon the name of the Lord
jina la Bwana
might be saved.
labda ataokoka.
Is that right?
Hiyo ni sawa?
No.
Hapana.
Sorry, let me try again.
Ngoja nijaribu tena.
Everyone who calls upon the name of the Lord
Kila mmoja alitiaye jina la Bwana
has a very good chance of being saved.
anayo nafasi kubwa ya kuweza kuokoka.
Is that right?
Ni sawa?
No. Okay, let me try again.
Hapana.
Everyone who calls upon the name of the Lord has a very, very, very good chance of being saved.
Hebu ngoja jaribu. Labda inasema kila mmoja alitiaye jina la Bwana ana nafasi kubwa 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 sana labda ya kuokoka.
No, I'm so sorry.
Hapana, unisamehe.
You know, I just flew into Tanzania yesterday. I'm very tired.
Unajua nimetoka na ndege huko Ulaya, nimekuja jana tu, nimechoka.
I think I need you to help me. Will you help me tonight?
Nadhani mnisaidie. Mtanisaidia jioni ya leo?
Do you think you can help me tonight?
Mnadhani mnaweza kunisaidia jioni ya leo?
Will you shout back out the answer to me?
Mtaweza kupaza jawabu lake kwangu?
Everyone who calls upon the name of the Lord
Kila mmoja alitiaye jina la Bwana atafanya nini?
shall be saved.
Ataokoka.
Now listen to me. I'm almost finished.
Sasa nisikilize, nakaribia kumaliza.
There are many things that I do not know.
Kuna vitu vingi sana ambavyo sijui.
I'm not a doctor.
Mimi sio daktari, sijui vitu vingi kuhusiana na utabibu.
I don't know very much about medicine. I'm not a lawyer.
Mimi si mwanasheria, sijui sana juu ya sheria.
I don't know very much about law. I'm not an economist.
Mimi si mwanauchumi, sijui sana kuhusiana na pesa.
I don't know very much about money. I'm not a politician.
Mimi si mwanasiasa, sijui sana juu ya serikali.
I don't know very much about the government. But there's one thing I know.
Lakini kuna kitu kimoja najua,
There's one thing that I'm sure of.
kuna kitu kimoja nina uhakika nacho.
I'm so sure of this one thing.
Nina uhakika sana juu ya kitu kimoja.
I am more sure of this than I'm sure the sun will rise tomorrow morning.
Nina uhakika wa kitu hichi kuliko nilivyokuwa na uhakika kwamba jua litachomoza kesho.
And it is this one truth that has brought me to Tunduma tonight.
Kuna huu ukweli mmoja ambao ndio umenileta Tunduma jioni ya leo.
It is because of this one fact that I got on an airplane and flew to Tanzania.
Ni kwa sababu ya ukweli huu mmoja nilipanda hata ndege nikaruka kuja Tanzania.
And I tell you why I am sure of this one thing.
Ninaweza nikakwambia kwa nini nina uhakika wa kitu kimoja.
Because this is not my idea.
Kwa sababu hili si wazo langu.
I didn't find this in a textbook.
Sikuikuta hii katika kitabu cha masomo.
I didn't learn this in a classroom.
Sikujifunza darasani.
I got it right from the Bible.
Niliipata moja kwa moja kutoka kwenye Biblia.
This is God's word.
Hili ni neno la Mungu.
And he is not a man that he should lie.
Na yeye si mwanadamu hata aseme uongo.
This is not my word.
Hili si neno langu.
This is God's word.
Hili ni neno la Mungu.
And this is what it says.
Na hichi ndicho ninachosema,
That if you will call upon the name of Jesus tonight,
ya kwamba kama wewe utaliitia jina la Yesu jioni ya leo, sio labda utaokoka, sio huenda ukaokoka,
not you might be saved, not you could be saved, you shall be saved.
bali utaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to tell you one more story and then I'm going to close.
Nitaenda kukuhadithia hadithi nyingine moja kisha nitafika mwisho.
I come from the United States,
Mimi ninatokea Marekani.
and I live in a state called Florida.
Ninaishi katika mji unaoitwa Florida.
And Florida is very hot.
Florida kuna joto sana.
We don't have such beautiful weather like you have here.
Sisi hatuna hali ya hewa nzuri kama hii mlionayo hapa.
It's very hot in the summer.
Kuna joto sana wakati wa kiangazi.
And so the people love to go to the beach and swim in the sea.
Na hivyo watu wanapenda kwenda ufukweni na kuogelea baharini.
And so they go and they get in the water and they cool down and they swim.
Na hivyo wanaenda wanaingia ndani ya maji, mwili unapoa, wanaogelea.
And many times the people lie on the sand
Na mara nyingi watu hujilaza kwenye mchanga chini ya jua.
under the sun. It's usually the white people that do this.
Kwa kawaida mara nyingi ni watu weupe ndio wanafanya hivi.
Now, I'm going to tell you a secret about white people.
Sasa nitaenda kuambia siri juu ya watu weupe, wazungu.
How many of you want to know a secret about white people?
Wangapi nataka kujua siri juu ya wazungu?
All right. I'll tell you, but you cannot tell anybody else, okay?
Nitawaambia. Lakini huwezi kumwambia mtu mwingine yote, sawa?
It's a secret.
Ni siri, eh?
Okay.
Sawa?
Do you know why white people lie on the sand under the sun? Do you know why?
Je, unajua kwa nini wazungu huwa wanalala kwenye mchanga wakati wa jua?
Because when we lie there under the sun, it makes our skin darker.
Kwa sababu tunavyojilaza kwenye mchanga kwenye jua, ngozi yetu inakuwa nyeusi kidogo.
Because white people wish that their skin was darker.
Kwa sababu wazungu wanatamani ngozi yao ingekuwa nyeusi.
And white people wish they had beautiful skin like you.
Na watu wazungu hawa wanatamani ngozi zao zingekuwa nzuri kama za kwetu.
I tell you, you are beautiful people.
Ninawaambia nyinyi ni watu wazuri.
You are so blessed.
Nyinyi mmebarikiwa sana.
God has blessed you so much.
Mungu amewabariki sana.
You should thank him every day.
Mnapaswa mumshukuru kila siku.
Every day when you look in the mirror, you should say, thank you, God, for making me so perfect.
Kila siku unapojiangalia kwenye kioo, unapaswa kusema, Mungu ninakushukuru kwa kuniumba mkamilifu namna hii.
Amen.
Amen.
And so I was at the beach with my friends.
Hivyo nilikuwa katika ufukweni pamoja na rafiki zangu.
I was there with two friends, and they went for a swim in the sea.
Nilikuwa na rafiki zangu wawili. Na wao wakajitupa baharini wakawa wanaogelea.
I decided I was a little too white.
Mimi nikaamua nikasema mimi mweupe sana bwana.
So I lay down on the sand under the sun.
Hivyo nikajilaza kwenye mchanga nikawa naliota jua.
I was laying there for a few minutes, and now it was getting very hot.
Nikawa nimejilaza pale kwa dakika kadhaa. Sasa nikaanza kusikia joto sana.
So I stood up and I looked, and my friends were out in the ocean.
Hivyo nikasimama nikaangalia, na rafiki zangu wakawa wako kule baharini wanaogelea.
They just looked like two little dots out in the waves.
Walionekana kama vidoti viwili mbali kule baharini.
And so I decided to swim to them.
Hivyo nikaamua kuogelea.
To 20 meters I went out.
Nikaenda kama mita 50.
Suddenly, something happened.
Ghafla kitu kikatokea, nikategwa
I came trapped in a deadly current.
katika mawimbi makali.
It was pulling me under the water.
Yale mawimbi yalikuwa yananivuta chini ya maji, yakawa yananivuta chini tena, nikaenda tena, nikazama tena, nikawa nashuka chini, nikawa napigania maisha yangu.
It pulled me down. Again, I went down. Again, I went down. Again, I went down. I was fighting for my life. My friends didn't know.
Rafiki zangu hawakujua, wao walikuwa wanafurahia, lakini mimi nilikuwa nazama na nenda chini ya maji, nikawa napambana na kichwa kilipoinuka juu ya maji nikajaribu kupumua, lakini maji yakawa yananivuta chini tena.
They were having fun. But I was drowning. I went under the water. I would fight. And when my head came up above the water, I would try to breathe, but it would pull me under again. And after going through this for several minutes,
Na baada ya kupitia hali hii kwa dakika kadhaa, nikajua kitu, ya kwamba sikuwa na nguvu ya kutosha
I knew something. I did not have enough strength to do this but one more time.
ya kufanya hii tena kwa dakika moja nyingine.
And so I fought with all of my might to reach the surface.
Hivyo nikajitahidi kwa nguvu zangu zote nifike juu,
And when my head came out of the water, I had to make a choice.
na kichwa kilipofika juu ya maji nilipaswa nifanye uchaguzi.
I could take one more breath.
Ningeweza kuamua nivute pumzi moja nyingine, ningeweza kuvuta pumzi,
I could take it in, because that is what I wanted more than anything, was breath.
kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nahitaji kuliko vitu vyote ilikuwa ni pumzi,
But I knew I would not have enough strength to do this again.
lakini nilijua sitakuwa na nguvu ya kufanya hiyo mara nyingine tena.
But there was a second choice.
Lakini kulikuwa kuna uchaguzi wa pili.
My second choice was this.
Uchaguzi wa pili ulikuwa ni huu:
I could use the little bit of breath I had left,
ningeweza tumia ile pumzi kidogo niliyokuwa nimebakiwa nayo, na ningeweza kupaza sauti nikalia kuomba msaada.
and I could cry for help. Do you know what I did?
Unajua nini nilifanya?
What do you think I did?
Je, unadhani nilifanyaje?
Do you know? Tell me, tell me, tell me.
Unajua, niambie nilifanyaje kwa ile pumzi ya mwisho?
What do they say?
You call upon Jesus.
Oh, I will tell you.
Nitakwambia.
I gathered all the strength,
Nilikujikusanya pumzi yote iliyoko kwenye mapafu, na kichwa kilipoibuka juu nililia,
all the breath in my lungs. And when my head came out of the water, I cried out, "Help!"
msaada!
And then under the water I went.
Na kisha nikazama tena, mapafu yakajaa maji, macho yakawa meusi.
My lungs filled with that water. My eyes went black. And I remember thinking to myself,
Na nakumbuka nikawa najifikiria, hivi ndivyo ninavyokufa hapa hapa.
this is how I die. Right here. Suddenly, I felt something.
Ghafla nikahisi kitu.
Do you know what it was?
Unajua ilikuwa ni nini?
There was a hand under my left arm.
Kulikuwa kuna mkono ambao umekaa umenishika mkono wa kushoto, na kulikuwa kuna mkono mwingine upande wa kulia.
And there was another hand under my right arm. It was my two friends.
Ilikuwa ni wale rafiki zangu wawili, walisikia kilio changu, wakaja kunikomboa.
They had heard my cry. They came to my rescue. I was saved.
Niliokoka.
Hallelujah!
Haleluya!
My friend, listen to me tonight.
Rafiki yangu, nisikilize jioni ya leo.
There are some of you that have been drowning for a long time.
Kuna wengine wenu mmekuwa mkizama kwa muda mrefu,
You've been drowning in a sea of fears and tears.
mmekuwa mkizama katika bahari ya hofu na machozi.
You've been drowning in a sea of sins and addictions and compulsions.
Umekuwa ukizama katika bahari ya uteja na kutekwa na vitu vingine.
And my friend, if you don't get help,
Na rafiki yangu, kama hutopata msaada, utaenda kuangamia, utaenda kufa, utaenda kupotea.
you are going to perish. You are going to die. You are going to be lost. But I have good news for you.
Lakini ninayo habari njema kwa ajili yako.
You will not die, but you will live.
Hautokufa bali utaishi.
Because tonight this is what is going to happen.
Kwa sababu jioni ya leo hichi ndicho kitatokea.
Tonight you are going to call upon the name above every name.
Jioni ya leo utaenda kuliitia jina lililo juu ya majina yote.
You are going to call upon the name of the Lord.
Utaenda kuliitia jina la Bwana.
You are going to call upon the name of
Utaenda kuliitia jina la
Jesus.
Yesu.
And Jesus will reach to you.
Na Yesu atakufikiria.
He will reach across that boiling ocean. He will pull you out of the sea.
Atakufikia katika hiyo bahari inayoteketea, na atakuchomoa kutoka kwenye bahari.
He will place your feet upon the solid rock.
Ataiweka miguu yako mahali palipokomaa na utaokoka.
And you will be saved. Because everyone who calls upon the name of the Lord shall be saved.
Kwa sababu kila mmoja aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
If you believe it, shout amen.
Kama unaamini paza sauti amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now I'm asking everyone on this field to please stand if you can stand.
Sasa tafadhali niombe kila mmoja katika uwanja huu asimame kama unaweza kusimama.
The holy moment of this night has come.
Wasaa mtakatifu wa mkutano huu umewadia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is your moment.
Huu ni wasaa wako.
This is your moment of salvation.
Huu ni wasaa wako wa wokovu.
I want to ask you a question tonight.
Nataka nikuulize swali jioni ya leo.
If you would say, Kolenda, I want to be saved tonight.
Kama unasema Kolenda, ninataka niokoke,
I want Jesus to reach to me and rescue me.
nataka Yesu anifikirie na aniokoe.
I want him to in Christ, he is a new creation.
Kama mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya,
All things have passed away.
vitu vyote vimepita,
Behold, all things become new.
tazama vitu vyote vimekuwa vipya.
If you would say, Daniel, I want that new life in Jesus tonight.
Kama unasema Daniel, nataka hayo maisha mapya ndani ya Kristo, nataka nimpokee kama mwokozi wangu,
I want to receive him as my Savior. I want to put my trust in him for salvation.
nataka niweke tumaini langu kwake kwa ajili ya uokovu.
If that is your desire, I want you to lift your hand. I want to pray with you tonight.
Kama hiyo ndio tamanio lako, nataka unyoshe mkono wako, nataka niombe na wewe jioni ya leo.
If you want to pray this prayer of salvation with me,
Kama unataka uombe maombi haya ya uokovu pamoja nami, naomba unyoshe mkono mahali popote ulipo.
lift your hand wherever you are. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Keep your hands lifted.
Endelea kubakiza mkono wako juu.
I'm going to lead you now in a prayer of salvation.
Nitaenda kukuongoza sala ya uokovu.
I want you to repeat this prayer after me, first in English and then after my interpreter.
Nitataka urudie sala hii kwanza kwa Kiingereza, kisha utairudia pia kwa Kiswahili.
Do not whisper this prayer.
Usinong'one sala hii.
Pray like a man drowning in the sea.
Omba kama mtu ambaye anazama kwenye bahari. Sema, mpendwa Bwana Yesu Kristo,
I come to you tonight,
ninakuja kwako jioni ya leo,
a sinner
mwenye dhambi.
needing salvation.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Come on, put your hands together for Jesus tonight.
Hallelujah. Hebu makofi mazuri kabisa kwa Yesu jioni ya leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, if you have received Jesus for the first time tonight,
Sasa kama umempokea Yesu kwa mara ya kwanza jioni ya leo, ninayo zawadi.
I have a gift for you. On every voice lifted up.
Kila sauti ipaswe.
Sing it to the Lord.
Mwimbie Bwana.
Come on, just begin to thank him from your heart.
Anza kumshukuru kutoka moyoni mwako.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
We thank you, Lord. We thank you.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Savior, the deliverer,
Mwokozi, mkombozi,
the baptizer in the Holy Spirit.
mbatizaji katika Roho Mtakatifu.
Lord, I pray that even now, by your Spirit, you move across this field,
Bwana, ninaomba sasa hata kwa Roho wako utembee katika viwanja hivi,
that you bring healing
ulete uponyaji katika kila mwili,
to every body, that you rebuke every disease,
ukemee kila ugonjwa,
that you drive away every spirit of infirmity.
uondolee mbali kila roho ya udhaifu.
Heal them, O God.
Waponye e Mungu, wafanye kuwa wazima katika jina la Yesu.
Make them whole. In the name of Jesus. And everybody said,
Na kila mtu aseme amen.
amen.
Now this is what I want you to do. We're not finished.
Sasa hatujamaliza, hichi ndicho ambacho nataka kufanya.
Oh, we're just starting now.
Tunaanza sasa.
If you have sickness in your body,
Kama una ugonjwa kwenye mwili wako,
I want you to take one hand and put it on the part of your body that's sick.
nataka uchukue mkono wako uweke mahali ambako unaumwa.
If the sickness is in your stomach, put your hand on your stomach.
Kama ugonjwa uko kwenye tumbo, weka mkono wako tumboni.
If the sickness is in your back, put your hand on your back.
Kama unaumwa mgongo, weka mkono mgongoni.
If you have more sicknesses than you have hands, just put one hand on your head.
Kama una magonjwa mengi kuliko mikono ulionayo, weka mikono yako kichwani.
Lift your other hand to Jesus.
Weka mkono wako kichwani, kisha mwingine uweke juu mbinguni.
And we're going to pray now.
Uinue kwa Yesu na tutaenda kuomba.
And as we pray for you, whenever we say in the name of Jesus,
Na tukiwa tunakuombea, wakati wowote tutakaposema katika jina la Yesu,
I want you to respond with a mighty amen
nataka uitikie kwa amen kubwa na upokee kwa imani.
and receive it by faith. Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
IK Grand Inn Hotel ni hoteli mpya ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe, maeneo ya Mlo, mtaa wa Unyia, kilomita 4 kutoka zilipo ofisi za mkoa wa Songwe. IK Grand Inn Hotel inatoa maradhi bora na chakula safi na salama kwa afya yako. Parking kubwa na ya kutosha ya nje na ya ndani, kamera za kisasa kwa ulinzi wa mali zako. Lakini pia IK Grand Inn Hotel ina ukumbi mkubwa na mdogo kwa ajili ya mikutano na semina na sherehe kubwa aina yeyote. Kwa upande wa chakula unapata nyama choma ya ng'ombe, mbuzi, samaki, kuku na utapata pweza na sausage. Lakini pia wanapokea oda ya huduma ya chakula, yani catering service, nje na ndani ya hoteli. IK Grand Inn Hotel tumejipanga tena kutoa huduma bora, na ukiwa kwenye chumba chako utapata huduma zote za msingi ikiwemo maji moto, simu, DSTV pamoja na wifi, usafiri maalumu kwa ajili ya wateja popote wanapotaka kwenda. Weka oda yako sasa mapema kwa namba 0747 67 28 16 au 0624 54 93 44.